Na katika pumzi hiyo, mtazamaji, ni kwamba Wakaazi wa Wiyumiririe katika kaunti ya Laikipia wanamtaka Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki kuchukua hatua za haraka kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo. Na wenyeji hao wanadai kuwa majambazi hao ambao wamejihami vikali kwa bunduki na silaha nyingine wamekuwa wakitishia usiku na mchana. Wiki hii watu watatu wamepigwa risasi na kujeruhiwa huku mali zao zikiibwa na wahalifu hao na mali za wengine kuibwa nyakati za jioni ambapo watu hupigwa kabare na kupoteza hasa simu za rununu.
Nyingi za insecurity katika Wiyumiririe location, na wengi wao hao maaskari ambao wako katika Wiyumiririe Police Post wamejuana na kila mmoja ambaye hufanya kazi ya wizi, na diposa hata wakishikwa saa nyingine hata wanaashiria.
Insecurity hapa kila jioni kuna watu wetu ambao wamedhulumiwa, wamepigwa mabunduki na wale wezi wanakuja na mabunduki.
Unasikia leo, baada ya siku mbili engine. Mpaka lini tutareact? Mpaka lini tutarespond? Ni lazima tugojee ati mtu akufe ndio tutafanya haya maneno? Hebu tujipange hivi karibu hivi leo tujipange kabla warudi tena. Naona, lakini ningetaka kuwaelezea wale wako hapa, wale wanako na hiyo mipango wanafanya hiyo kazi leo waende kutubu.